Kwanza hongera kwa deal ambalo umeweza kulipata siku ya leo.
Nashukuru sana, nashukuru sana sana sana.
Sasa watu watakuwa wanajali sana, wewe ni mtoto wa Kiislamu, umeingia tena kwenye kampuni za kubashiri tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Comments kama hiyo unaijibu vipi?
Jibu kama hilo nafikiria nimejibu kule ndani, sidhani kama ni vyema nikirudia tena na hapa nje. Yeah.
Okay, hongera sana kwenye safari yako Marekani.
Nashukuru sana.
Tuambie kuhusiana na safari yako Marekani ilikuwaje, ukiachana zile interviews ambazo pia umefanya na Belaire.
Nimeenda kufanya vitu vingi, napata shida sana kwa sababu kwenye kazi kama unajua protocol ni kwamba haturuhusiwi kusema kitu gani mpaka kifike wakati wenyewe, lakini kuna vitu ambavyo nimeenda kuvifanya vya sanaa na kuna vingine pia baadhi kwa ajili ya Belaire, kwa ajili ya kampuni ambayo nafanya nayo kazi. Kwa hiyo ningeomba tu watu wawe na uvumilivu na ikifika muda mwafaka wa kufahamu basi vitafahamika.
Okay, speaking about mtu ambaye pia ni balozi mwenzako kwenye kampuni ya Belaire, labda Rick Ross, so far mlionana wakati uko Marekani na vitu gani vingine vya msingi ambavyo vimefanyika kule?
Yeah. Kama nilivyosema mwanzo, I cannot disclose, yani I cannot, kama watu wawe tu patient. Yeah.
Sawa, Rick Ross alifanyia mahojiano akadai kwamba ana mpango wa kuja Tanzania kama alivyosema, na tunatamani kufahamu kama utakuwa sehemu ya tour yake Tanzania.
That's all I can say. Nafikiria alisema anakuja bado kidogo, yani sio kwa mwaka huu, lakini yeah, so na mimi kama kawaida ningependa tu jambo likifika basi mtaliona.
2024.
Yes.
Mimi naamini wasichana wengi wanatamani kufikia mafanikio ambayo afikia HamisaMobeto. Tumeona pia umetanua wigo nchi za nje na vitu kama hivyo. Siri ya mafanikio ya HamisaMobeto ni nini?
Sidhani kama kuna siri, lakini ni kwamba kila mtu anakuwa na ndoto zake na kila mtu anakuwa kuna kitu ambacho anakitaka katika maisha. And so wewe ndo naamini kwamba wewe mwenyewe binafsi ndo unajua unataka nini katika maisha. Wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hata kama nikikwambia kwamba mimi nataka kuwa kitu fulani, probably ndani ya miezi 6 nitakuwa nataka kitu kingine zaidi. Tunavyozidi kukua ndivyo tunavyozidi kutaka, tunazidi kujielewa na ndivyo tunavyotaka vitu zaidi. Kwa hiyo hakuna siri, naweza nikasema hivyo, ni Mwenyezi Mungu tu. Naamini kwamba kama ulipangiwa ufike sehemu fulani ya maisha, ama kama ulitakiwa uishi Dar es Salaam, hata kama umezaliwa kule kwetu Tabora, basi kutatokea tu namna ambapo Mwenyezi Mungu atakufikisha Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi naamini kwamba huenda ndo ilikuwa path yangu ya maisha ambayo nimeandaliwa nipite nifike.
Sawa, sawa. Mitandao ya kijamii tunaona sasa hivi kuna umakini zaidi unabidi uongezeke hasa kwa mastaa kama wewe. Kwa upande wako ikoje sasa hivi unatumia mitandao ya kijamii?
Umakini how, sorry?
Una handle mwenyewe ama akaunti yako iko chini ya usimamizi wa management?
Both my management wanaihandle na mimi pia.
Sawa, Hamisa, wewe ni mwanamitindo, wewe ni msanii, lakini pia ni mfanyabiashara, mjasiriamali.
Yeah. Yes. Yes.
Tunataka kujua labda engo gani ambayo Hamisa anataka kuikomalia zaidi kwenye sanaa, uanamitindo, ujasiriamali.
Mimi ni mfanyabiashara wa mitindo, naweza nikasema. Kwa hiyo biashara yangu mimi ni mitindo ambayo pia inaingia katika sanaa, ambapo kwenye sanaa pia ni mwanamuziki. Mimi naamini kama nilivyokuambia mwanzo, leo unaweza ukataka hiki, kesho ukataka kingine, lakini for as long as unaweza, yani kama Ronaldo tu.
Okay, wewe ni mfanyabiashara na hivi karibuni tumeona ulifungua duka la nguo pale Mwananyamala, lakini tumeona hivi karibuni ile duka limefungwa, halipo tena, kuna biashara nyingine inaendelea.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kuna kitu gani kinaendelea kwenye biashara?
Duka langu limehamishiwa sehemu nyingine na naamini likishakamilika, na ni kwa sababu tu za kibiashara zangu binafsi siwezi pia nikazitoa hapa, lakini likikamilika basi ndugu zangu waandishi wa habari na uhakika.
Hizi rumors zinadai kwamba Hamisa amefilisika, duka limefungwa,
Mimi kwanza sijawahi kuwa tajiri. Mimi sijawahi kuwa tajiri. Mimi ndo napambana, ndo maana unaona leo nafanya hivi, kesho hata ukinikuta nauza nyanya, nauza chochote, ujue ninapambana katika maisha.
umefunga.
Yes, nimefunga.
Hamisa, labda comment yoyote
Funga pesa ngapi leo?
10.
kuhusiana na situation anayopitia Ruby kwa sasa. Msanii wa kike anapitia mambo mengi. Yeye amesema natamani hata kufa labda akapumzike masuala ya Hamisa.
Amesema hivyo?
Kwenye mitandao.
Yeah.
Sidhani kama ni sawa mimi kusema hapa kwa sababu ni mtu ambaye nafahamiana naye, kwa hiyo labda nitatafuta mimi muda wangu mwenyewe nitaongea naye. I think that's all I can say. Naweza tu nikajibu vitu ambavyo vinanihusu mimi. Thank you guys so much.
Sawa, asante, asante Hamisa.
Aya.
Brother, safi ndugu yangu.
Uhusiano wako na brand ambassador mwenzako ukoje, Rayvanny?
Mimi nafahamiana na Ray outside kwenye hii kazi tangia ni mimi kwa sababu ni mpya na tangia nimesign hatujakutanishwa bado wala hatujafahamiana kwenye in term of Brand ambassadors, lakini na uhakika kwa sababu nilikuwa ninasoma ratiba kwenye group la kampuni kwamba kuna mambo ambayo yatatokea ambayo itabidi tujumuike tufanye pamoja, na sidhani kama kuna shida yoyote ile. Yeah.
Okay. Sawa. Labda lingine kwa kumalizia. Kwenye haya masuala ya kubeti ni wanawake wachache sana mara nyingi huwa wanashiriki kwenye masuala ya kubeti, kwa sababu ni wanawake wachache pia ambao huwa wanafuatilia masuala ya michezo. Sasa sidhani kama hili swali litakuwa ni sahihi kwako ama litaenda kwa uongozi wa PMBet, sijafahamu, ila mtanijibu. Nadhani Hamisa ni mtu sahihi ambaye atashawishi wanawake wajitokeze kwa wingi kushiriki kwenye masuala haya ya kubeti, au mliangalia followers?
No, hapana. Sisi tunaamini hivyo kwa sababu tuna data za Instagram account yake. Hamisa ana idadi kubwa ya wanawake wanaomfuatilia, lakini pia tumeangalia Hamisa yeye ni mama, ni dada, yani ameshika vitu vingi, yani personality yake ukimwangalia watu wa aina tofauti wanamfollow, wadada wanamfollow, na ni inspiration kwa wasichana na wa kina mama wengine ambao wanamuona na kuona mafanikio yake. Hiyo ndio ilikuwa ni reason kubwa. Ukiacha tu followers milioni 9 aliyokuwa nao, lakini tuliangalia data za account zake, wanawake ni wengi. Kwa hiyo tukaona tukiweka kwenye promotion yetu na campaign, tutaweza kupata namba za wanawake ambazo tulikuwa tunahitaji kuwa nao katika campaign yetu. Nafikiri nimejibu swali lako.
Sawa. Mara nyingi tumekuwa tunamalizia la mwisho tu. Mara nyingi tumekuwa tukishiriki sana event ambazo wasanii ama icons wanapata deals kama hizi. Na moja kati ya vitu ambavyo wanavyosema ni kwamba huwa wanajaribu kwanza brand kabla ya ku sign deal. Pengine tumuulize Hamisa, yeye ameshawahi kubeti na PMBet, labda ilikuwaje na vitu kama hivyo. Yes. Ameshawahi kubeti?
Nimeshawahi kubeti na nimekuja na rafiki yangu hapo anaitwa Bambina, yani huyu ni bingwa. Yani yeye ndio alinipaga somo before hata kuja kuapproachiwa, na hii sio kampuni pekee ambayo ilini approach kwenye swala zima la hii ubalozi, lakini I chose Playmaster kwa sababu I believe it's the best out there. And yeah, na pia nawashukuru pia, kuna mambo ambayo nilikuwa siyafahamu, wamejitolea, wamenipa elimu, kwa hiyo tupo sambamba. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV.